Lazima kuamka, mtu aseme amka. Sasa kuna uamsho unakuja. Uamsho huu hautakuwa wa dhehebu wala wa dini, utakuwa wa taifa kuamka. Ni uamsho wa kitaifa. Wataamka watu na mali asili. Lazima tuamke na mali asili zetu zote, na madini yetu yote, na maji yetu yote, na kilimo chetu chote, na uvuvi wote, na ufugaji wote, na madini yote, na utalii yote. Na tutaamka. Anayenibishia njoo hapa. Tutaamka kwa sababu every awakening begins with an individual. Jesus was an individual who finally made the world it is today. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mmoja. Alianza mmoja, leo Uislamu umeenea duniani. Adam mmoja akatenda dhambi, dhambi ikatupata wote. Mmoja. Mungu anahitaji mtu huyu tu mmoja, na hahitaji uwe na elimu kubwa sana. Anahitaji tuwe na mind iliyo na uondoe woga. Useme hivi, hakuna mtu anayetaka kukomboa watu wake halafu akapenda uhai wake. Mtu yoyote. Ndugu zangu, kila mtu apanyosha mkono juu. Kuna siku utakufa. Ukiugua, sikiliza vizuri, ukiugua wewe ugonjwa mbaya sana, ukaenda hospitalini TMJ au Muhimbili au Aga Khan ukatibiwa ukapona, umeahirisha tu kifo, umesogeza tu mbele, utakuja tu kufa na ugonjwa mwingine. Hata magonjwa yote yakikukwepa, uzee nao ni kifo kinachojitegemea. Utafika wakati mzee una miaka 100 huko hivi, mpaka wewe mwenyewe unasema nimetosha jamani. Ukinyoka hivi mifupa inalia kokoro kokoro kokoro. Unasema na 120 utakufa. Kafa Ibrahim, kafa Musa aliyemuona Mungu, sembuse wewe. Kafa John Pombe Magufuli, kafa Sokoine, kafa Nyerere, kafa Jomo Kenyatta. Jomo Kenyatta kafa, hayupo. Uwe wewe utakufa. Kwa hiyo sasa hivi ni kusogeza sogeza tu siku. Hiyo unasema hey, linda afya yako ya Profesa Janabi, linda afya yako. Ni kweli unailinda, sio ili uishi milele. Ili angalau kama ulikuwa unataka kufa Jumatatu, angalau ufike Ijumaa. Lakini mwisho wa siku we will die anyway, tutakufa tu. Angalau ufe umeacha alama. Watu wakija kuona wanasema fulani aliishi, kuliko kufa ukapotea kabisa. Unakufa umeacha alama. Na vizazi vijavyo vinashangaa, jamani, hivi ndugu zetu waliokuwepo hapo walikuwa wanapigia kuni, ilikuwa mpaka mkaa uangushe. Unajua mkaa ule, mkaa ni miti mbalimbali, mti huu na mti huu mkaa. Kwa hiyo unapokuwa unachoma ni chemistry kabisa. Miti mbalimbali inaweza kutoa sumu. Maskini huko tuna mkaa wako na kuni zako. Sisi tumepikia mpaka kinyesi cha ng'ombe. Kule Musoma na kwetu kule kinyesi cha ng'ombe jana kawaida kinaitwa shikome. Mtu ambaye hajui, muulize mtu shikome. Shikome ni kinyesi cha ng'ombe, tunapikia mpaka leo. Unakikusanya, unakichoma, afu unaweka viazi ndani. Kweli si kweli? Waliokulia kule mpaka leo, mpaka sasa hivi tunafikia mavi ya ng'ombe na gesi ipo. We shehe vipi? Natufanya sisi kuwa wenda wazimwe, lakini tumelala, tunaamka, na tunaamka kama waliochelewa. Hatuamki ile ya kuamka unafungua macho na angalia angalia. Tunaamka na kukurupuka kwenda kwenye hatima yetu. Sisi tuna gesi ya kwetu. Jimboni kwangu mimi niwaambie watu wa bajaji, nendeni pale DIT pale. Unafika pale na bajaji yako, wanakuondolea ule mtungi wa kutumia petroli, unawekewa wa gesi yetu. Mabajaji wa kwangu kule Bunju wameenda pale wakawekewa mtungi wa gesi ya kwetu. Kwa hiyo anawekewa gesi, akiweka 9,000 anazunguka wiki nzima.
Matokeo yake sasa nauli ya abiria sina yenyewe inakuwa chini. Yaani uchumi uko hivi, ukianza na la kwanza sawa sawa, linazaa mengine yaliyo sawa sawa. Unanisikia? Gesi yetu kwa nini hatuweki sasa? Gari kama ya kwangu Land Cruiser, nikiwa nakwenda bungeni Dodoma naweka full tank 390,000. Nikienda kufika Dodoma imeisha. Naweka mtungi wa gesi, gesi yetu kuijaza gesi hiyo ni 90,000. Unaenda Dodoma, unarudi Dar es Salaam, unaenda Dodoma tena. Sasa kwa nini tunang'ang'ania? Ni busara kweli? Nikuulize, mtu ambaye umekuja hapo umekuja kunivimbia, peleka hiyo taarifa sasa. Ni busara hiyo? Kwa nini kama ni kukopa au kuazima fedha tukope kwenye miradi hiyo? Kwa sababu watu wakianza kutumia gesi, maana yake fedha yetu ya kigeni haitapotea nje. Tutakuwa na dola yetu. Tukichimba gesi yetu yote vitalu vyote, tutampelekea, tutaweka. Mbona Museveni ameweka pipe ya mafuta? Pipe ya mafuta inatoka wapi? Inatoka Uganda, Hoima, inapita hapa kwetu, inapeleka mafuta nje ya nchi ya mafuta. Kwa nini sisi tuweke gesi? Tukampelekea rafiki yetu Ruto pale, tukampelekea na Museveni mwenyewe, umetuletea mafuta na wewe chukua gesi. Tukampelekea rafiki yetu Kagame, pelekea kila mtu, na nyingine tukaweka kwenye mitungi, pelekea na wananchi wengine mahali. Wale wanaotokea mkoa wa Njombe, yani asili yako, hata kama unaishi Dar es Salaam, asili yako ni mkoa wa Njombe, nyosha mkono juu. Asante sana, nyosha mkono juu. Safi. Njombe kuna mlima unaitwa Liganga. Liganga maana yake ni jiwe. Alafu na kuna mlima mwingine unaitwa Mchuchuma. Ni milima hii miwili iko karibu, kutoka kwenye mlima mwingine kwenda pale ni kama nafikiri kilomita 40 hivi. Ule mlima unaitwa Liganga ni mlima mkubwa, wote umejaa chuma. Sio chuma cha kuchimba chini. Ukifika tu hapo Liganga ukasimamisha gari, mimi nimeenda shehe wangu, jiwe lolote ukikuta kajiwe kadogo kama mguu hivi uweze ukanyanyua, ni chuma. Yaani mlima wote ni chuma, na chuma cha pale kina madini yanaitwa vanadium ndani na kuna titanium. Chuma safi. Ukitembea pembeni mwake kuna mlima mwingine mkubwa wa makaa ya mawe unaitwa Mchuchuma. Yaani chuma hiki hapa tumepewa na ule moto wa kuyeyusha chuma, Mungu naye katupa pembeni yake, hatuwezi kuyeyusha. Niulize, tangu lini? Tangu Mwalimu Nyerere akiwa rais tunayo chuchuma hicho. Ndiyo. Sasa unaweza kujiuliza hivi kwa nini tuna chuma cha kutumia miaka hivi? Sasa kama sisi tulikuwa tunajenga reli, si ndio? Reli, kipande kikubwa cha reli si ni chuma? Kwa nini hela ya reli tusingetumia kutengeneza kiwanda cha chuma, tukapata chuma cha hapo tukatengenezea reli? Kwa nini tumeanza reli tunaagiza chuma Misri na India wakati chuma tunacho? Ni sheria ya kipaumbele. Unapokuwa una mahitaji mengi, una vyanzo vichache, unatumia the principle of priority, nini kiwe cha kwanza na nini kiwe cha pili. Haya nayo kwambia nishaongea bungeni, usifikiri nazua, shaongea yao kwenye Hansard. Kwa hiyo si tukaanzia reli. Reli hiyo tunayotengeneza yote hiyo ukiunganisha mpaka kwenda mpaka kule kwenda nani ni kama trilioni 27 26 hivi. Hizo hela zetu, uko sahihi. Lakini tungekuwa tumesema bwana tung'ang'ane, funga mkanda, Tuanze kuzalisha chuma chetu. Unajua maneno yake, nondo zingezalishwa hapo, ujenzi wa nyumba ungekuwa cheap. Chuma nondo ingezalishwa hapo, ujenzi wa madaraja cheap. Chuma kingezalishwa hapo, ujenzi wa maflyover chuma chetu. Sementi tunao ya kwetu. Si hatuingizi sementi kutoka nje ya nchi, iko pale. Mchanga tunao, chuma tunacho, mchanga tunao, sementi tunayo. Kichwani ndio shida. Umenielewa? Tuna shida shehe. Shida ipo. Tunayo.